Hii ni Nia 24 TV. Jina langu ni Samson Simoni. Hapa ni kata ya Mvumi wilayani Kilosa mkoani Morogoro, ambapo shughuli za uchimbaji madini zikiwa zimepamba moto, huku miongoni mwa watafuta chapaa wakiwa ni watoto wadogo.
Naitwa Blasi, unakuja kuchimba dhahabu.
Tangu lini? Una muda gani?
Asubuhi.
Asubuhi.
Ndio.
Unasoma?
Hapana.
Hausomi?
Ndio. Tumekuja kuuza ndizi.
Umekuja kuuza ndizi.
Ndio.
Unasoma?
Hapana.
Kwa nini hausomi?
Sijui bado.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa Majidi Mwanga anafika hapa na kutoa maamuzi.
Kaeni kwa pamoja. Mwenye mzigo ni nani? Kama hayupo mimi nachoka nachukua naondoka naye.
Msimamizi mwenyewe huyu hapa.
Ndio huyu. Kwa hiyo umeajiri watoto.
Yaani mwenyewe yupo huko anakuja ila.
Njoo mchukue huyo. Sitarajii kuona mtoto katika eneo hili. Sitarajii. Mtoto kazi yake ni kwenda darasani, sio kuja mgodini. Kwa kila mmoja achukue hatua, awe mlinzi. Hatutaki kuona mtoto yoyote yuko hapa. Na wenyewe kamati, na wenyewe tunawapa nafasi leo. Mimi naambiwa nilikuwa namuuliza mtendaji wangu wa kata, anasema anatoka sijui wapi. So umekuja kwetu hapa. Hatuhitaji kuona mtoto yoyote yuko mgodini. Na nyinyi ninawaomba muwe sehemu ya serikali. Ni aibu kwamba leo kuna watoto wako huko. Usiku ukifika kitu gani kinatokea? Nataka mkapumzike huko, eh? Si ndivyo? Kwa hiyo kamati, hilo lingine, hatutaki kuona mtoto mgodini. Awe anatoka Gairo, awe anatoka Morogoro, awe anatoka Dodoma, awe anatoka popote pale. Sasa ukiuliza hapa, anatoka Gairo. Kwani wewe sio mtoto? Mimi nazungumzia mtoto wa Kitanzania. Hatutaki kumuona hapa. Akakae nyumbani, aende shule.